Nyinyi jamani, nina PhD ya kudai pesa ili zije jimboni, si mnajua jamani? Nilikuwa natumia formula zile zile za kichimbaji na za kisomi beni hela tulagi makofi ya serikali ya mali kuweja. Nataka niwaambieni, na hapo mbunge kama yupo hapa asikilize yale niliyoyaacha kule, mipango ambayo tumeipanga bajeti ya 25/26 tumepanga Mbogwe itapata kilomita 102 tayari, na upembuzi yakinifu umeshaanza kufanyika. Kwa maana hiyo, mdogo wangu ama kaka yangu mbunge ambaye na kuachia kijiti, popote pale utakapojikwaa nione, mimi najua pa kutokea. Ni mbunge mstaafu, bado nitaingia tu kwenye maofisi yao au vipi? Lengo na madhumuni yetu, Mbogwe yetu tumecheleweshwa sana. Wakati naingia madarakani Mbogwe hii, tukizungumzia mapato ya ndani yalikuwa yanaliwa na watu zaidi ya watano tu. Diwani Paulo anaweza akanisaidia pale halmashauri palichimbika, tulikaa kuanzia saa 2:30 mpaka saa 7:30. Kulikuwa na wazee mle ambao walikuwa wanajua wanachokifanya. Nikamwambia Paulo pamoja na yule wa Masumbwe nani Hardi na marehemu nani yule kijana, Mungu amweke mahala pema peponi, Makialo. Tukasema jamani, haki ya watu lazima ifanyeje? Ipatikane. Mwaka uliofuata tukakusanya bilioni 2 na milioni 500, uliofuata tukakusanya bilioni 3 na bilioni 2, na mwaka huu tumepanga kwenda kwenye bilioni 4. Na mimi kwa vile wamenipa heshima hii ya mzee Mashara, na mimi baba nitaungana na wewe ili niwe mstaafu, tuwe tunawashauri vizuri. Kwa kuwa leo Vincent umeniita kuja kukunadi, na uzuri wewe Vincent ni mcha Mungu, nakumanile pamoja numayu mayo kakitako bakubane na bano ninyi nawafahamu ninyi, ninyi mnamtegemea Mungu kwenye maisha yenu. Kaka, hata mimi maisha yangu namtegemea Mungu. Kwa hiyo mtakapokwenda kwenye baraza kule, nina imani Vincent wewe utakuwa mtu mkubwa sana kama utaenda na tabia hii ambayo umeionyesha leo. Umemleta Mabenga hapa, umenileta na mimi sikuwa hapa, nimetoka Dodoma kwa heshima yako, lakini pia mzee Mashara amepata fursa ya kukuombea kura kwa wananchi hawa. Kwa hiyo Mungu akubariki sana, na ikiwezekana ukawa mwenyekiti kwenye halmashauri ile. Neno la Mungu linasema yote yanawezekana. Kwa nini? Kwa imani. Ndugu zanguni, Nyakafulu hii ndiyo dira ya Mbogwe. Nyakafulu hii ndo mji ulio na pesa nyingi. Nyakafulu hii ukitoa Geita Chunya ya tatu ni Nyakafulu. Mimi nimezunguka migodi yote ya Tanzania hapa, nimeishi na wazungu wote wanaomiliki migodi mikubwa, waliniambia Nyakafulu ni ya ngapi? Ni ya tatu Tanzania. Sasa uzuri hatujapata wawekezaji wakubwa. Vincent, umepata neema, wawekezaji nina imani watakuja. Wakija nyinyi wachimbaji mlio na maduara yenu, nimeacha nimefanya mambo kule kupitia waziri wa madini, tumetengeneza kanuni za kuwalinda wazawa. RMO kwenye ofisi za RMO zipo hizo kanuni. Kwa hiyo wewe kazi yako Vincent, ukisikia mchimbaji wa Nyakafulu ananyanyaswa analia, nenda kwa RMO mwambie tusome kanuni za mwaka 2023/24 zinasemaje, yayo kuimiramira. Tunataka watu wetu na wao watajirike. Twanogiroko yo wana mamno kalengera Geita dona mikoa jingi kalina V8 abese twabyalwo muno mukimakosa tutabyaliwe kimakosa niseredakirwa tusabe abamashamba tusabe kila mwene asabe kila mwene apandeke kwa sababu tulemombo kwa tatizo biza shindekeji Nyakafulu. Serikali tumefanya vitu vingi, tumejenga vituo vya afya kila mahala. Ninajua ipo shida upande wa madawa, na mimi ninazungumza hapa bado mbunge, kwa sababu sijapaka ape mbunge mwingine ili nitoke kwenye ubunge. Na jana nimeongea na waziri wa afya, amekubali kuongeza pesa za madawa hapa Mbogwe ili wakina mama mnapoenda kujifungua mpate.
Wa bure. Kwa hiyo bamayo mtizoyo kubyala, kwa sababu research, wataalamu wamefanya research wakaona wanawake sasa hivi wanakwepa sana kuzaa kwa ajili ya matatizo ya kukosa nini? Dawa. Sasa mimi kwa kuwa ni kiongozi wenu, nawaomba endeleeni kuzaa, byalagi bamayo kwibojoro no tabyaliro baba mhonoreho koroni na tabyaliro na mhonaleho. Kwa hiyo byalagi badogo bane. Asante sana. La tatu, swala la tatu, CCM oye! Hebu naomba mikono juu, nione mikono juu. Tunazungumzia swala la tarehe 29. Naomba muniruhusu nilifafanue vizuri, wenzangu wametangulia, wamezungumza vizuri. Tarehe 29 ni siku ya uchaguzi. Kama katiba yetu inavyosema ya Tanzania, uchaguzi ni muhimu baada ya miaka 5. Ninafahamu wapo wengine wanaomba Mungu kwamba uchaguzi usifanyike, lakini katiba inataka kila baada ya miaka 5 lazima uchaguzi ufanyeje? Ufanyike. Na waomba wenzangu mlio na vyama na wale ambao hamna chama, twendeni tukakamilishe hilo takwa la kikatiba. Kupiga kura inaimaanisha kwamba unaionyesha kijiji chako kwamba mko wingi wenu mko wangapi. Atakapoenda mbunge kule kudai pesa, kwa sababu pesa za serikali kuu ni za kudai kwa takwimu, na takwimu ambayo huwa wanaitumia ni ile ya kupiga kura. Kwa hiyo mkiacha kupiga kura, atahangaika sana mbunge yule atakayekwenda, kwa sababu mtaonekana mko wachache, mtashindwa kupata ambulance, mtashindwa kupata madawa, mtashindwa kupata huduma za kijamii. Kwa hiyo tusilifanye hili swala kishabiki, lazima tuwe na uelewa mpana kwamba tunapiga kura kwa sababu gani. Tunapiga kura ili tupate faida, kwani tuleta lengo tano haki tulifurahisha tuwango tulechola faida ile cheni. Kwa maana hiyo tarehe 29 twendeni tukapige kura. Lakini lipo jambo jingine naomba niliseme na lenyewe na Tanzania nzima wanijue. Yapo maeneo wabunge wamepita bila kupingwa, yapo maeneo madiwani wamepita bila kupingwa. Na ninayezungumza hapa mimi ni mbunge, nimesimamia kutunga sheria za uchaguzi. Sheria zinasema hivi, hata kama ukipita bila kupingwa, kijiji kile, kata ile au jimbo lile ikawa halikupendi, watu wanaruhusiwa kupiga kura ya hapana. Wakipiga kura ya hapana, ina maana uchaguzi utarudiwa tena, kwa sababu wewe utakuwa hufai. Kwa hiyo nitoe salamu kwa wabunge wale wanaojidai kwamba wamepita bila kupingwa. Lolote laweza kutokea. Wakiona watu kwamba unawadharau, hutaki kufanya mikutano, hutaki kuwaomba kura, umekuwa na kiburi, kisa chama kimekupitisha na unakaona kwamba nimepita bila kupingwa. Usilalamike watu wakienda kupiga kura za hapana, uchaguzi utarudiwa na CCM haina hasara. Hata kwenye serikali za mitaa tulifanya hivyo Mkuranga, tulifanya hivyo Zanzibar, hata Kigoma tulifanya hivyo. Kuna kijiji watu walipiga kura za hapana, uchaguzi ukaenda kufanyeje? Kurudiwa.